Jibu simu tafadhali. Jibu simu tafadhali. Answer the phone, please. Hamjambo, welcome to Kiswahili with Abdulkarim. In this lesson, we will learn 50 daily Swahili sentences. Let's get started. 1. Jibu simu tafadhali. Jibu simu tafadhali. Answer the phone, please. 2. Jihadhari na huyo mtu. Jihadhari na huyo mtu. Be careful of that person. 3. Jihadhari na simu ya mkononi. Jihadhari na simu ya mkononi. Be careful with the mobile. 4. Jihadhari na maneno yako. Jihadhari na maneno yako. Be careful with your words. 5. Kuwa mkweli kwa nafsi yako. Kuwa mkweli kwa nafsi yako. Be honest with yourself. 6. Kuwa pale ifikapo saa 4 asubuhi kesho. Kuwa pale ifikapo saa 4 asubuhi kesho. Be there by 10 a.m. tomorrow. 7. Jihadhari na mali yako. Jihadhari na mali yako. Be aware of your belongings. 8. Puliza baluni tafadhali. Puliza baluni tafadhali. Blow up the balloon, please. 9. Niletee maji tafadhali. Niletee maji tafadhali. Bring me some water, please. 10. Nipigie simu ukifika nyumbani. Nipigie simu ukifika nyumbani. Call me once you get home. 11. Nipigie simu ukiwa huru. Nipigie simu ukiwa huru. Call me when you are free. 12. Furahi, si mbaya hivyo. Furahi, si mbaya hivyo. Cheer up, it's not that bad. 13. Njoo ule kifungua kinywa. Njoo ule kifungua kinywa. Come and have breakfast. 14. Njoo haraka iwezekanavyo. Njoo haraka iwezekanavyo. Come as soon as possible. 15. Kamilisha ifikapo kesho. Kamilisha ifikapo kesho. Complete it by tomorrow. 16. Zingatia masomo yako. Zingatia masomo yako. Concentrate on studies. 17. Mfikishie salamu zangu. Mfikishie salamu zangu. Convey my wishes to him. 18. Iyeyushe mdomoni. Iyeyushe mdomoni. Dissolve it in the mouth. 19. Fanya kazi yako ya nyumbani kwanza. Fanya kazi yako ya nyumbani kwanza. 20. Usiniombe pesa. Usiniombe pesa. Don't ask me for money. 21. Usiogope kushindwa. Usiogope kushindwa. Don't be afraid to fail. 22. Usiwe na kiburi. Kuwa mnyenyekevu. Usiwe na kiburi. Kuwa mnyenyekevu. Don't be arrogant. Be humble. 23. Usikatishwe tamaa. Usikatishwe tamaa. Don't be disappointed. 24. Usimwonee wivu. Usimwonee wivu. Don't be jealous of her. 25. Usichelewe shuleni. Usichelewe shuleni. Don't be late to school. 26. Usiwe na wasiwasi, tulia. Usiwe na wasiwasi, tulia. Don't be nervous, be cool. 27. Usijiamini kupita kiasi. Usijiamini kupita kiasi. Don't be overconfident. 28. Usijivune sana. Usijivune sana.
Don't be too proud of yourself. 29. Usione haya kuzungumza Kiswahili. Usione haya kuzungumza Kiswahili. Don't be shy to speak Swahili. 30. Usiwe mpumbavu, kuwa na busara. Usiwe mpumbavu, kuwa na busara. Don't be silly, be sensible. 31. Usiwe mkaidi sana. Usiwe mkaidi sana. Don't be so stubborn. 32. Usihuzunike na matokeo. Usihuzunike na matokeo. Don't be upset with the results. 33. Usijifanye kama mtoto. Usijifanye kama mtoto. Don't behave like a child. 34. Usiamini kila kitu unachokiona. Usiamini kila kitu unachokiona. Don't believe everything you see. 35. Usiume kucha zako. Usiume kucha zako. Don't bite your nails. 36. Usimdhulumu mwanafunzi yeyote. Usimdhulumu mwanafunzi yeyote. Don't bully any student. 37. Usijali wanachofikiria wengine. Usijali wanachofikiria wengine. Don't care what others think. 38. Usijidanganye. Usijidanganye. Don't cheat yourself. 39. Usitafune peremende darasani. Usitafune peremende darasani. Don't chew gum in class. 40. Usiingie ndani ya nyumba yangu. Usiingie ndani ya nyumba yangu. Don't come into my house. 41. Usije isipokuwa nikikuita. Usije isipokuwa nikikuita. Don't come unless I call you. 42. Usije nami sasa. Usije nami sasa. Don't come with me now. 43. Usishindane na wengine. Usishindane na wengine. Don't compete with others. 44. Usipasue vidole vyako. Usipasue vidole vyako. Don't crack your knuckles. 45. Usiwalaumu wengine. Usiwalaumu wengine. Don't blame others. 46. Usinywe vinywaji moto sana au baridi. Usinywe vinywaji moto sana au baridi. Don't drink too hot or cold drinks. 47. Usinywe kahawa nyingi sana. Usinywe kahawa nyingi sana. Don't drink too much coffee. 48. Usile biskuti zote. Usile biskuti zote. Don't eat all the biscuits. 49. Usile chakula kwa haraka sana. Usile chakula kwa haraka sana. Don't eat food too quickly. 50. Usile sukari nyingi sana. Usile sukari nyingi sana. Don't eat too much sugar. Thank you so much for watching. If you'd love to improve your Swahili or start speaking Swahili, then we got you covered. We have our books for learning Swahili, Conversational Swahili A1 and Conversational Swahili A2. A1 is for basic people who want to start learning Swahili or they don't have any idea about Swahili. They know very little. A2 is for those who are improving their Swahili. They can communicate basically with people. So get these books on amazon.com, Conversation Swahili A1 and Conversation Swahili A2. If you are in Uganda, you can get this book at Pioneer Mall. And if you are in Tanzania, you can get these books in Dar es Salaam, Mikocheni B. The shop is called The Shelf TZ, okay? If you're in Kenya, Nairobi, you can get the book at Moons Plaza, Shop G11 in Eastleigh, and Star Mall, Shop A21 in Nairobi CBD.
Opposite Eastmatt along Tom Mboya Street. Thank you so much. Hope to see you and hear you speaking Swahili like a native speaker.